Na ufalme wa Mungu currency yake ni neno. Hiyo ndio currency ya huko, kwa sababu hiyo ndio mbegu. Haleluya. Sasa mbegu si ndio ukipanda inamea? Utakuwaje na shamba la mahindi kama huna mbegu ya mahindi? Sasa kwa hivyo nataka tukae na furaha tukijua kwamba sisi hatungojei ifanywe, tunakuja kuitoa watu waione. Yeah. Yes. Sasa wajua hawajua. Iko pale, watu hawaioni, tunaifunua wanaiona. Wanasema hey, kumbe ni hivi. Na watakaoona wanasema waacha kutuambia wewe. Wewe mwanadamu ajiita mwana wa Mungu, mwambie wewe usijali. Ndugu yangu aliambiwa hivyo hivyo na akadhihirisha. Haleluya. Na wewe pia ngoja uone. Bye. Please. Tunaamini sasa ni wakati wa madhihiri, kwa sababu ulimwengu mzima na viumbe vyote vinaugua. Vinaugua kwa nini? Vione madhihirisho ya wana wa Mungu, na ndio sisi. Ndio sisi. Lakini shida ni kwamba mwana wa Mungu haonekani na mwanadamu kuwa vile, kwa sababu mwanadamu hajui Mungu. Alright? Sasa wewe hujaona babangu, ushamuona? Humjui. Kwa hivyo huwezi kusema nafanana naye, maana yake hujui. Sasa kama humjui, utatufananisha vipi na kitu usichojua? Kwa hivyo usitarajie ulimwengu kufananisha na mwana wa Mungu. Hawamjui. Alikuja hapa, hawakumtambua. Hey. So where are you expecting the world to see you as a child of God? Wewe utawaambia mimi ni mwana wa Mungu. Maana wakikwambia, mwambie mwajua anafanana vipi? Hamumjui. Mtafuteni mumjue, mtaona tunafanana. Tumtafute wapi? Alidhihirishwa kimwili ndani ya Yesu Kristo. Basi. Praise be to God. Mmenipata? Kwa nini Yesu Kristo kivipi? Mwambie Yesu Kristo amezaliwa vipi? Niambie wewe. Alizaliwaje? Alizaliwaje Yesu Kristo? Ndio ujue tulikuwa tunafanana na yeye. Oh, sijui Maria, mwambie ndio Maria alimbeba kuzaliwa. Alizaliwaje? Maria aliambiwaje? Roho wa Mungu atakuja juu yako, kitakachozaliwa. Basi. Sasa mimi pia Roho wa Mungu alishuka juu yangu. Akisikia huu mwili, kazaliwa ndani. Sasa mimi ni mwana wa Mungu, huwezi kumuona. Haleluya. Kama vile ulivyoona mwili wa Yesu Kristo ndivyo unavyoniona mimi, lakini humo ndani sema alizaliwaje? Tumezaliwa katika Roho. Basi. Praise be to God. Tumbuliwe na watu tu hapo wataka wakubwa. Mimi sitaki kutambuliwa na wao. No. Yeye mwenyewe alipokuja hawakumtambua, muumbaji wa mbingu na nchi hawakumtambua. Kwa sababu walikuwa hawamjui. Lakini mimi namjua na kusadiki kwamba kulinda kilicho. Ikiwa namjua Yesu Kristo na manywele marefu, utanijuaje mimi? Hoffman amechora Yesu Kristo, alafu mnambandika kwenye mahali hapa. Kila mahali penu mmeweka picha ya Hoffman. Hoffman yeye mwenyewe alifunga macho akaona Yesu na nywele ndefu, mwanaume mzima na nywele kama za mwanamke. Hata akisoma maandiko anasema mwanaume hafai kuwa na nywele ndefu, mwanamke ndiye anafaa kuwa na ndefu yake ni alafu Yesu Kristo wao ni feki, ni mtu. Yetu naweza kuwaonesha sasa hivi ni neno. Haleluya. Neno litasimama. Neno ya ulimwengu yatapita, lakini kwa hivyo kwa wana wa Mungu, Yesu Kristo ni neno la Mungu. Haleluya. Je, ni vipi? Ni neno la Mungu lililofunuliwa kwa wakati wetu. Alright. Hilo neno la Mungu ndio Yesu Kristo. Niwaambie, najua mtapinga na ni akili zenu. Pingeni.
Kwani kuna shida? Si iliandikwa kwenye kitabu hapo mwanzo na neno. Si walisoma, si walijua tangu mapema. Lakini alipofanyika mwili, aliposema mimi ni mwana wa Mungu, walimwambia waacha wewe. Ukiwa mwanadamu ajiita mwana wa Mungu kama nani? Utaambiwa hivyo hivyo, lakini wewe usiogope kujiita, sababu una imani fulani ndani yako ambao wao hawana. Mtu mzima kabisa, Mkenya anajiita Mroma, mtu Mkenya mweusi tititi, anasema ni Mroma, ni Mroma. Mroma huyo anatoka wapi? Au ni Mwengland? Anglican. Yeye ni Mwanglikana. Mwanglikana means you are an Englishman. Si ndio Anglikana? Hai. Na haoni haya kujiita Mwanglikana. Wewe waona haya kujiita mwana wa Mungu kwa nini? Na hiyo ndio ya kweli. Yake yeye haipimiki. Ukishampima mwambie basi nenda kwenu, utuletee kitu tuone. Hana pa kwenda. Wewe nitume kwetu ukuletee sasa hivi uone. Nitume. Na nataka kutuma kwetu. Sisi hapa. Service ikiwa inaenda kuisha tukimaliza, nitume kwetu nikuletee uone na macho yako. Wangapi wameona tukienda kwetu kuchukua na kuleta? Wangapi wameona? Haleluya. Unitume kwetu. Naenda naleta, sina haya. Kwetu. Nitume kwa Mungu uone. Nitume kwa Mungu uone. Uambia watu, send me to my kingdom, my father's kingdom. I come back with what you have asked for. Yes. If you are an Anglican, go to England and bring me something from England. They can't. Praise be to God. Kwanza hata hawajazaliwa, hawajakuwa hata adopted. Because at least ukiwa adopted, unapewa ka passport ka kwao. Then you have a passport, ukasema hii passport yangu inakuonyesha mimi naweza kwenda nikarudi. Wewe ukifika pale kwao wafungiwa Heathrow pale ndio upite waregeshwa kwenu. Na haoni haya. Unajua mimi I went to Rome. Yeah, mimi Mungu anipenda. I've been everywhere almost. God knows. Ni ningeenda vipi lakini Mungu alipanga tu. Katokea mkimbiaji mmoja anataka kwenda kukimbia marathon Rome, na watu wote wamechaguliwa kwenda huku huku, ikabakia mtu mmoja ndio hajapata pahali pa kwenda. Yaani wale makocha wote walichaguliwa kabla hiyo barua haijaja ya kumpeleka mtu Roma. Wale wakachaguana, wakale wakachaguana, wakapeana kila mtu, wakaisha wote. Sasa ikatokea huyu apelekwe Roma na hakuna mtu akumpeleka, na kuna kocha mmoja hapo. Huyo kocha uko na nafasi ya kwenda Roma au kama hakuna tafuta mtu mwingine. Nikamwambia mtafuta nani? Nani amebaki? Nani amebaki mtana naye? Wewe. Naambia basi kama ni mimi nipeni niende. Hakuna nyingine. Nikaenda mpaka Vatican. Unajua nilipokuwa kule nilikuwa nataka kuona Vatican ni nini. Nikaenda mpaka Vatican, nikaona kila kitu. And it's a beautiful place. It's a wonderful country. It's a country within a country. Kuna nchi na nchi. Na mimi nawapenda sababu at least wao walifanya kitu kimoja. Walichukulia nchi nchini. Italy nchi nzima wakaichukua kasehemu, kasema haka sio Italy, haka ni kanchi, katakuwa na ambassador, katakuwa na kila kitu. At least wakaonyesha kuna nguvu za Mungu. Yeah. Wewe unafikiri unachukua nchi nzima? Wakawa na nchi yao. Yeah. Lakini ubaya mimi si utoki huko. Sasa hiyo ndio tofauti kubwa. Na waheshimu kabisa. Kwa sababu walifanya hivi, nikasema surely Mungu ana nguvu. Kama walitumia jina la Mungu mpaka wakachukua nchi ndani ya nchi na ikatengwa ikaitwa ni nchi. Je, mimi ambaye natoka katika ufalme? They encouraged me. Yeah, I came back feeling very encouraged. I said, it doesn't matter what they do or don't do, but I have seen that God can do something if you just use the name of God. Praise be to God. Sasa kazi yetu kubwa ni nini? Ni kuamini.
Yale Yesu anaotuambia kuhusu nini? Utimilifu, kwamba yametimia mambo hayo ambayo Mungu amekwisha kutenda. Mimi nawaomba sana ndugu zangu, hiyo ndio imani yetu. Hapo ndio kiini cha imani. Mmenipata? Kiini cha imani ndicho hicho. Ndio maana tunaweza kuita mambo ambayo yaonekana sivyo yakawa, sababu tayari yako tayari kwetu. Call things that are not to be. It's not because haziko, ni kwamba hazionekani. Yeah. Hazionekani. Ni mshaona meno ya kubandika? Mshawahi kuona meno ya kubandika? Ni mshawahi kuona? Eh? Mshawahi kuona? Meno ya kubandika mnawahi kuona? Eh? Mwasikia tu. Njooni mnione. Njooni mnione. Kajukuu kangu kameng'oa, kamejaribu kukaa kwa kioo kuking'oa meno mpaka leo akajang'oa. Maana mimi nakang'olea yangu nakaonyesha nagesha. Kanaenda kung'oa yake. Kama hujaona nione peke yangu nitakuonyesha meno ya kubandika. Lakini kwa hivi huwezi jua niko. Kwa nini nini? Kwa nini nini? Sasa mtu kama hujui kitu useme hakuna. Kiko. Yeah. Ni wewe tu ndio hujui. Sasa tunaamini kwamba Mungu ameshatenda kama vile Yesu Kristo ametuambia. Period. Vile Yesu Kristo amesema Mungu amefanya, ashafanya. Wapende wasipende, sisi tunaamini. Yes. Yes. Sasa wanaamini kwamba alikufa kwa ajili yao. Hiyo wanaamini. Si alishafanya? Na wanaamini. Na hii ambayo walikuwa wameambiwa atakuja, hawakuamini. Walikuwa wameambiwa atakuja afe kwa ajili yao, walipokuja hawakumwamini. Je, ni kwamba alikuwa hajaja? Alikuja. So the problem of faith is that we want to believe what we have seen. We want to believe what we have been told. Faith comes by, and what Jesus has said has already happened. Hiyo ukisema namwamini Yesu Kristo, unaamini nini? Mimi naweza kujibu, ninaamini kwamba aliyosema yote yameshatendeka na ni amina. Mimi naamini hivyo. Wewe unaamini nini? Unaposema unaamini Yesu Kristo, unamaanisha nini? Unaamini mtu? Na tuliambiwa anayetegemea mwanadamu, na Yesu alikuwa mwanadamu siku moja. Ukimtegemea mwanadamu umelaaniwa. Ni ukweli alikuwa mwanadamu siku moja. Alipokuja katika mwili alikuwa mwanadamu. Anasema huyu mwana wa Adamu ni nani? Hey. We must change our mindset. Tunaamini, na mimi naamini. Mimi naamini nimevalishwa utu mpya. Ukipenda hata kama waona hili jitu jeusi ambalo nywele zake mara nyekundu, mara nyeusi, mara nyeupe, hiyo ni shauri yako. Mimi najua nimekuwa kiumbe kipya. Nishavalishwa utu upya. Sababu gani? Nimeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Nimeumbwa katika namna ya Mungu. Hii unaona hapa ni namna ya Adamu, lakini roho yangu imeumbwa namna ya Mungu. Nanielewa? Praise to God. Yo, mimi naamini na moyo wangu wote, I have no doubt. It's not this body which looks like God, but my spirit is God's. Yes. If you can see God, see my spirit. If you can't see God, don't talk about my spirit because you can't see it. So you can't compare it. But if you want to see God in His Word, see my spirit in the Word of God. Then you see I'm like people. Praise to God. Nataka kusema kwa nini hatueleweki? Sababu tunavyoamini ni tofauti na vile wanavyoamini. Wao wanaamini mambo ya kibinadamu, sisi tunaamini mambo ya kiungu. All right? Tutaelewana wapi? Mtu akikaa hapa mara ya kwanza asikie imani yetu ya kiroho na yeye amezoea ya kibinadamu, anaenda. Anaambia wenzake pale hakuna kitu anasema. Hakuna kitu.
Lakini si kupenda kwao. Yule ambaye Mungu amemchagua anamfunulia. Anasema ni kitu gani hiki, lakini ngoja nisikize vizuri. Mbona sinaelewa na sielewi? Anasema lakini hata hivyo kuna kitu hapo. Basi. Praise God. Tunaamini tumevuliwa uongo unaoendelea hapa duniani kuhusu Mungu. Huo uongo tumevuliwa. Na mimi naamini na moyo wangu wote kwamba nimevuliwa huo uongo. Wangapi wamevuliwa uongo? Tumevuliwa. Neno la Mungu likija linakuja kukuvua uongo. Unabaki vile vile na katika kweli tupu, kwa sababu Yesu Kristo ni kweli. Uongo umejaa tele. Sasa nisimame hapa nianze kujigamba habari ya utajiri wa kimwili. Surely, si nina wazimu. Ati nilianza na basikeli, nikapanda kidogo nikanunua Volkswagen, sasa naendesha V8. Sasa hiyo ni kitu kujigamba nayo. Kujigamba nayo kitu ambacho hata mtu ambaye hajui Mungu pia ako nayo. Mtu anayeabudu sanamu ako nayo. Alafu wajigamba ati ni Mungu. Huyo Mungu huyo akupatia kitu na akapatia kwa sanamu. Hiyo si vitu vya Mungu. Mungu anakupatia utajiri wa kiroho. Haleluya. Utajiri wa uzima. Okay. Na utajiri huu mwingine utakufuata, lakini huu si ugambe nao. Huu si wa kugamba nao. Huu ni wa kusema na shiba nalo. Sababu acha niwaambie ukweli kabisa. Mimi nimeshangaa niliposoma sayansi hii, ilishangaza. Yaani mtu akila maharagwe na akila nyama wote ni protein. Inafanya kazi moja mwilini. Alafu wewe ujigambe na nyama na yeye anakula maharagwe. Wewe mpumbavu, maana yake ile nyama yako kwanza ina shida nyingi kushinda maharagwe. Huyo wa maharagwe ana dawa ndani yake. Wewe wa nyama wala dawa za magonjwa ya ng'ombe. Kwa hivyo wewe unakula dawa za magonjwa ya ng'ombe, yeye anakula madawa ya binadamu. Alafu unaringa na ng'ombe na nyama yako. Ati mimi nala nyama, yeye anakula maharagwe. Wewe. Vitu hivi Mungu ameshahakikisha kila mtu ana chake. Mimi gari yangu mpaka nifanyie service na kapata gharama kubwa sana. Wewe unapanda ufanye service. Wapande ukishuka ukienda zako. Wewe za shuka yako ukapanda ingine. Mimi shuka yangu ni basi, nitapanda ile yako. Alafu unajigamba nini sasa? Ndio tumekwenda mahali, gari yangu imekwama, nitashuka, nitapanda ile wewe unapanda. Wewe ile uliopanda wahama wengine wengine, wewe una nyingi kunishinda. That's the truth. Lakini uzioni. Lakini Mungu amepanga wewe pia uwe vile vile kama yule mwenye nayo. Tena wewe shuka na ikaendelea na ukapanda nyingine. Mimi nikishuka haiendi. Can you see the difference? Sasa nijigambie alafu uanze kuona mimi nimebarikiwa kukushinda. Ile ni mambo tofauti kabisa. Ni mambo ambayo hayahusiani. Hayahusiani. Unajua nimekuwa tunakaa pale na brother. Sijui nani amezungumza habari ya uchi, sijui uchi. Nikamwambia brother, unajua Mungu ni wa ajabu sana. Hakuona uchi wa Adamu na Hawa. Alimuuliza ni nani aliyewaambia mko uchi? Yaani nilikuwa ameona amevaa tu. Akiwaona wako sawa. Wako sawa. Kwa hivyo wana wa Mungu mara nyingi hawaonekani sawa na binadamu. Shetani atakwambia uko uchi, mwambie niko sawa. Niko sawa na Mungu. Mungu akiniona niko sawa. Niko sawa. Wewe unaniambia, usiniambie baba yako alikuja akamdanganya babu yangu, akamwambia uko uchi, akamwambia Mungu nimejificha sababu niko uchi. Na kila siku ulikuwa unakutana. Mungu ambaye naye amekuambia, mimi sijakwambia uko uchi, shida yako ni nini? Wewe unaambia ati wewe ni maskini. Wewe anakuambia maskini nani? Ati wewe ni maskini. Mwambie wewe baba yako Ndiye amekwambia uniambie. Mimi kwa baba yangu kila kitu kipo, nala na shiba. Kwanza mimi ndio nimeanza kutiatia mwili juzi juzi tu. Nilikuwa mwili sina na nina pesa. Sina mwili na nina pesa. Na unaona kutana na mwenzako hana pesa kama zangu lakini ana mwili mzuri. Sasa amenishinda hajanishinda? Si amenishinda. Unajua tumedanganywa tukimbizane na hizi pesa. Si mbaya, lakini tusikimbizane nazo kiwango cha kwamba tusahau Mungu. Mimi hata zikanipeleka wapi, Mungu ninaye. Zije zisije, Mungu ninaye. Na kwamba haziwezi kukosa kuja, maana yake zimo. Zipo. Tuliambiwa ukifanya kazi, unajua plan, think. Bana kufanya kitu sababu umekiamkia. Kipangie bwana. Kipangie. Sorry habari za Kongo. Lakini msione wa Kongo hapa anaamka tu kupiga mwenzake hata sababu amepata dhahabu. Yeye yani akachimba yake. Sasa una mtu upande mmoja anapiga mwenzake sababu kwao hana. Si wewe kwenu kuna kitu ambacho mnacho. Nyinyi mna cobalt, sisi tuna dhahabu. Chimbeni cobalt, sisi tuchimbe dhahabu. Tunapigania nini? Eh? Wewe mnapigania nini? Danganywa na shetani hapa mpigane. Eh? Nani hapa usiku kucha hakulala? Nani? Nani ambaye usiku hakulala kabisa? Nani ambaye hakulala? Kuna ambaye hakulala? Yote mmelala na mkaamka asubuhi. Sasa shida yako nini? Kama mimi nimelala wapi, umelala wapi kwa shida gani? Si tumelala sote. Oh, wewe umelala chini. Umelala chini si ameamka kama wewe tu. Si ndio? Sasa unataka kumaanisha yote iko tofauti kubwa ati wewe na wewe ulalia mattress na yeye alilalia mkeka. Swali ni kwamba je, nimelala nyote mkaamka? Basi. Na kama sijakuja kwako nikaona mattress yako, waweza kuwa lalia mkeka ukidanganya tu hapo. Ndio uonekana tofauti. Praise be to God. Hiyo sio kwetu, hiyo sio prosperity. We prosper in the things that God provides for us. He has provided us with life and he has taken care of that life. Praise be to God. Yes. Milionea anakuwa mgonjwa, maskini anakuwa mgonjwa, watu wanapona. Yes. Ukienda mmeenda pamoja. Ukimshaenda, ukienda uzikwe na sanduku la dhahabu na mwenzako azikwe na sanduku na mkeka, mnangojewa huko chini na kitu kimoja tu. Huyo huyo mwenye dhahabu na mwenye mkeka mwangojewa, ifikeni tuwaonyeshe mkeka wa chakula. Kwanza wewe wa sanduku utaliwa vibaya, manake utaoza kwanza, na sita mimi nitaliwa fresh. Yule wa mkeka aliwa fresh chap chap. Kwa hivyo hii mambo ya ulimwengu mnaona isiwababaishe mkajipima na uungu ndani yake pale. Hapana, uungu ni zaidi, ni tofauti ya hayo, sababu yale yote ambayo yanasemekana watu wanayo, pia wewe unayo. Unayo. Ni kwamba tu yako ni duni. Unajua nilipokuwa sekondari walinichokoza sana, wakiita proboscis. Proboscis ni ile mnyani ya nzi ya kunyonya. Ile ya nzi ile ya kunyonya chakula. Unajua nzi ana kamfereji kadogo kanatoa hapa kananyonya. Sasa nilikuwa mwembamba, anasema proboscis. Wakaita proboscis. Na mimi kwa na mimi nikajua sasa hawa mpaka nijifunze karate niwatandike ile mbaya. Natembea kama proboscis. Ukija ka proboscis. Kama siku nilikuwa nikitembea na panda. Unajua panda? Unajua panda? Siku moja kuna jamaa alinibully sekondari. Alikuwa form 3 na mimi form 1. Kanibully kuliko pale huwezi mgusa. Manake watu ni wengi pale, ma form 3 ni wengi, ma form 2 watakupiga. Mimi nikajua tukitoka nje ya shule haniwezi. Jioni nikatoka nje, msisikize vijana. Katoka nje ya shule. Kachukua na panda yangu. Nilimtandika mawe hajasandikwa. Akakimbia.
Bahati mbaya akikimbia wale form 1 wenzangu wanamuona akikimbia. Form 3 wanamuona akikimbia. Si wajua ametoka shule. Aliporudi Monday, ilikuwa ni Friday. Aliambiwa you useless, you are big big and umeona. Sifa zake zikaisha. Bullying yake ikaisha. Yes. Sababu kwa ni bully sababu tu yuko form 3. Si hata mimi form pia mimi nilifika. Sasa kwa kinibully nini? Ananibulia mahali sijafika na mimi naenda huko. Msibabaishwe. God loves you. He has provided you with everything that you need. Amen. That's the truth. Don't compare yourself with nothing. You see, the devil wanted to make Jesus compare himself with on a hill. Akampeleka juu ya mlima akamuonesha. Sasa anamuonesha Yesu anajua hii mali ni yangu. Alafu anaonyesha mimi. Na mimi ndio niliumba. Kwa hivyo hanijui. Hanijui vizuri. Wacha akae hivyo hivyo na ujinga wake, nitadili na yeye baadaye. Lakini ajabu ni kwamba yeye alikuwa si kwamba hamjui, alikuwa anataka kumjaribu. Aone je, yeye mwenyewe yajijua? Alright. Si kwamba alikuwa hamjui. Alikuwa anamjua. Madhumuni ya shetani si kwamba hamjui ni nani. Alikuwa anataka kumjaribu anajijua au hajijui. Akatambua jamaa yajijua, akaachana naye. Praise to God. So the best thing ni utambue unajijua. Okay? Akishajua unajijua, anaachana na wewe. Basi tunashukuru Mungu tumevuliwa uongo. Basi uvueni uongo. Mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Wewe una kweli, ambia jirani yako kweli. Praise be to God. Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Cha mwenzake. Praise be to God. Tunaamini bila shaka kwamba mambo yatarajiwayo Mungu ametenda. Kwa hivyo wote wanatarajia, sisi tujue imetendeka. Kuna tofauti kubwa sana ya mtu ambaye anatarajia na mtu ambaye amejua matarajio yametendeka. Yes. Ukitembea mtu mwenye pesa mfukoni na kuna restaurant, hata njaa ikiingia anajua njaa ishaisha. Yule ambaye hana ndio analia njaa. Na hata mkilia njaa nyote, ngoja mfike mahali uende jamaa asimame aingie, si ako na chakula mfukoni. Chakula kwake kishatendeka. Iko mfuko? Anatoka na toothpick. Manake amejua, yani that's how we should know kwamba ishatendeka, tunayo mfukoni, ni kuichange. Praise to God. Yeah. People asking, oh, we have told you, you have this. I told that was just for a purpose, for to show people that there is a power to change it. It has been changed now. So what can you do? Yes. Can't you see me? Wanionaje? Look at me. Na mtu mwenyewe condition unaweza kuwa kama mimi. Anaweza kuwa kama mimi. Mimi nilikuwa tu nitokee ndio Mungu mjue kwamba Mungu ana uwezo. Basi nikawapatia makaratasi ya vipimo vya kitambo na vya sasa. Msome wenyewe. Mtulie. Mtulize mioyo. Praise be to God. It didn't take time. Pop, kisha maneno. I'm now free. Yes, I'm free. Nafikiri when I come back next time nitakuja na makaratasi niwapatie msomo. Ndio mkubali. Mjue kwamba there is power, power, wonder working power in power, wonder in the precious blood. Sasa watu wanatafuta damu, wanaenda kunywa damu wapi? Kule kwa Ezekieli. Damu ni uzima, na uzima unapatikana ndani ya neno la Mungu.
Amen.
Life is in the blood. So which is the blood of our Lord Jesus Christ? The word of God. Hallelujah. That's the life. Shule mkienda mavueni kunywa damu. Na hiyo damu unapewa ni mvinyo.
Meza ya Bwana.
Kama ilikuwa ni kweli ni damu ya nyweo, tungekata tukaanza kunywa damu. Mungesema tukianza utambua sisi mavampire. Sisi tuna hakika ya mambo yatarajiwayo. Alright? Mtu ni mgonjwa, anatarajiwa uponyaji, tuna hakika ya uponyaji. Tuna hakika ya mambo yatarajiwayo, sababu hayo mambo yatarajiwa ndio sisi tumengojewa yafanyike, sababu ulimwengu mzima wanatarajia wana wa Mungu wadhihirishwe. Praise be to God. Tunaamini kuwa sisi ni viumbe vipya. Yes. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, period. Mimi niko ndani ya Kristo. Je, wewe?
Amina.
Basi wewe ni kiumbe kipya.
Amen.
Unajua kutumia kidogo dadangu pale. Unaangalia yule msichana pale hata amezaa, una sasa ni kitu gani kinakutisha? Yaani kitu kishafanya tena, alafu kimefanya tena, unaanza ila alikuwa tayari ashazaa tena. Sasa anazaa tena, shida yako nini? Wewe umeona nini? Mpaka umekuwa huwezi kukaa wawasho maneno maneno tu, amezaa tena, amezaa tena, amezaa. Sasa yeye alikuwa ashazaa mapema, mbona alikuwa ikuwashi? Amezaa tena. Sasa tena akitaka kuzaa si azae, si ni wake mwili.
Amen.
Sasa mna shida gani na huo mwili wake akitaka ile au ile mwili uende mbinguni? Wapo hapa tu. Kwa hivyo mtu asikutishe dadangu. Kama ilitokea haijatokea, wewe amini tu kwamba Mungu bado uko naye.
Amina. Amen.
Mtu akikuenjoy na hiyo mwambie hata acha nikuenjoy na nyingine na mimi pia. Nataka kumwenjoy na nyingine. Mwambie mimi unavyoona hiki, kama hii yaweza kuzaa hata ile ya mbegu ya Mungu yaweza kuzaa. Kwa hivyo usione hii, ona na hii pia. Lakini hii macho ya kuona hii huna, ona hiyo basi tuachane. Ona macho tuachane. Praise be to God. Wasije kutishwa tishwa. Wana wa Mungu hawaonekani kama wana wa Mungu, sababu wangekuwa wanaonekana kama wana wa Mungu, Mungu asingekuwa na nguvu za kuonekana maana nguvu.
Amen.
Yeah.
Amina.
Ni mtu mnyonge akitetewa, akipiganiwa, ndio tunajua mwenye kumtetea ana nguvu. Sasa mtu mwenye nguvu akitetewa, akipiganiwa, si ana nguvu zake?
Amen.
Kabisa. Na Mungu anataka kubambika yeye, sio wewe.
Amina.
Imbambe. Isemekane kama si Mungu pale wewe. Na wewe pia kama si Mungu wewe. Kwa hivyo ni Mungu ambaye amefanya uwe vile, kama si yeye saa hizo usingekuwa hapa. Praise be to God. Mungu awabariki sana. Wapo wanabarikiwa. Let's change our mindset. All right? Sisi wote kuhukumiana tu. Unahukumu mtu na wewe mwenyewe umehukumika tayari. Umeshaona kiwete akichezea kipofu. Wote wanaomba. Mwingine. Na kuna mmoja anasema angalia yule aone na wewe utembei. Yeah, yaani haoni kundule. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Hiyo ndio naamini na moyo wangu wote. Hiyo ndio imani ya mwana wa Mungu. Alright. Tunaamini kuzaliwa katika ufalme wa Mungu. Tumeamini tumezaliwa katika ufalme wa Mungu na tunaamini tumezaliwa kwa Roho wa Mungu. Period. Sababu kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ile iliyozaliwa kwa mwili ni mwili. Ile na mimi pia kuna nyingine iliyozaliwa kwa roho, hiyo ni roho. Na hiyo hakuna mahali utapeleka. Yes. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Wanastaajabu tumezaliwa mara ya pili. We are born again. Washangae, wakasirike, shauri yao. Tunaamini tumepewa kitambulisho kipya.
I have a new identity. Nimepewa kitambulisho kipya cha kikionyesha hivi katika ufalme wetu. Unajua sasa ufalme wao, unajua kuna wakati nilikuwa na kitambulisho kingine. Sasa nimekuwa mzee. Kuna wakati nilikuwa na kitambulisho. Hiyo kitambulisho kwa nikifanya hivi. Hata wapi? Kwa nini mnaenda tuko na group ya watu. Sasa sitaki, najua hapa tunazuiliwa, tunafanya. Wewe umekuja na mimi unaambia kitambulisho yako. Kitambulisho yako. Unatoa ile ya kwenu ya Kenya. Ile kwa kitambulisho ya siri. Unatoa ile ya Kenya unaonyesha namba, aende kae kule. Praise to God. Tuna kitambulisho ambayo ni ya siri. Only katika kingdom hiyo ndio kitambulika. Unajua pale president huwa amekaa. Nobody can go there. Hivi hivi. You go there, kuna vitu fulani mpaka uwe navyo. Kuna kitambulisho kama unapewa. Na kitambulisho akisha kuonyeshana hivi. Unapewa, unajua I'm talking about kama wewe ni askari. Wewe ni security. Security, wewe sema mimi ni polisi sasa next. Utoe kitambulisho ya security ya polisi alafu uende pale president yuko, ufiki. Na anataka security. Wale wamepewa security yake, wamepewa identity fulani ambao wenyewe tu ndio wanaijua na ndio wanaiona. Alright? Asubuhi mnaitwa, mnaambiwa kila mtu aende afanye achukue ABCD visible tuione. Mnakuja chukua, mnaonyesha, unasema, mnaambiwa okay, hii utabandika kwa kifungo hapa. Utaweka wapi? Kwa kifungo hapa. Kifungo cha kwanza, cha pili, cha tatu. Umesikia? Unaweka kifungo cha tatu basi. Sasa ukitembea pale unafanya hivi, anaona kifungo cha tatu, anajua huyu ni mwenzetu. Hakuna kuonyesha kitambulisho hivi hadi. Anajua huyu ni mwenzetu. Wewe ukija umeweka cha nne na kwa sababu ulisikia ati vinawekwa kwenye, unajua umeweka kifungo cha nne mbona. Na kwa guard. Sikanyage hapo. Unaanza kupeleka pale na pale unaambia umetoa wapi kwanza? Oh, unajua tulikuwa asubuhi tuliambiwa wewe. Wewe. Acha ujinga yako. Nataka ujinga yako hapa. So, nasi tunapewa kitambulisho ambacho watu hawakioni. Ni Roho wa Mungu peke yake. Sasa roho yetu na roho yake ndio zinaona. Praise be to God. Basi ni pendo la aina gani hili jamani? It is special love. Yes, we are specially loved. Wote waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na Roho wa Mungu ndiyo token ambao umepewa. Only other people with the same token can see it.